Simba, kuna nini umezubaa hivyo?
Nawaza tu.
Hapana, huwezi umia hivyo na mawazo tukiwa hapa. Hebu tuambie pia sisi tujue unawaza nini.
Nawaza hivi kombe la dunia tufika kiwai.
Hiyo isikupe mawazo, eh? Niko hapa kuhakikisha tunafika kombe la dunia mwaka huu, eh? Haya, nani ataniambia hii formation ni ya nini?
Kucheza boli.
Asante. Hivi wewe ulijulia wapi hii formation ya kucheza boli?
Huko kijijini Chitohori.
Enyewe wewe ni footballer, eh? Sasa hivi nyinyi mnafikiria kwa hii formation kwanza tunampatia nani akuwe captain wetu?
Huenda kawa Wanyama.
Wacha tumpe Wanyama. Alafu goalkeeper mnafikiria nani atakuwa goalkeeper?
Nini sasa?
Wewe umewaiona wapi kocha akicheza mpira, eh? Anyway, sitakulaumu. Sasa unajua huu mpira lazima pia tucheze kama wazungu. Na ili kucheza mpira kama wazungu inahitaji tucheze mpira wa
pasi kwa pasi.
Na hiyo haitoshi. Kwa hiyo tukicheza mpira wa pasi kwa pasi, hapo mbele nataka tukue tunamalizia na nini?
Na mashuti ya Ronaldo.
Lakini pia yasiwe tu mashuti hivi hivi. Nataka yakiwa mashuti pia yawe mashuti gani?
Moto moto.
Jamaa pigiwe makofi. Hivyo. Sasa naona hapo tuko sawa. Sasa hata tujifunze communication. Hivi wewe huyu akiwa hapa na mpira utamwambiaje?
Nipe pasi ntie nyavuni.
Wapi makofi jamani? Ingia. We ni nani?
Mbosso Khan tena.
Oh. Sasa mbona umemtoroka kocha wako?
Yeye ndo kocha na ananifunza kucheza rafu.
Ingia basi. Alafu sasa mjue bado kukiwa na mvua tutacheza, eh? Sasa wewe mbona unamwambia utachezea kwa mvua jamani?
Si unanijua na ugonjwa kutetemeka.
Wewe nakuelewa, eh? Alafu pia tukienda kwa mechi, mjue mimi huwa sipotezi mechi. Mimi ni mtaalamu sasa, huwa sipotezi mechi, eh?
Nimempata mtaalamu, nimempata.
Asante. Sasa naomba tupatane pale nje, tuchukue gari alafu sisi tuende mazoezini, sawa?